Yangu vipi Swaumu?
Kwani nimefunga sasa shoga yangu?
Zulfa, kwani usifunge? Una udhuru kisheria?
Wala sasa nimepitiza daku, naanzaje kufunga?
Daku sio lazima uamke usiku mkubwa, hiyo ni sunna tu kwa Mtume.
Mi nilikuwa sifahamu hilo. Sasa sikia, mi nimekuja hapa tu, nataka tuanze kufanya biashara, tuanze kusambaza vyakula ili tuweze kupiga pesa, shoga yangu.
Hapo rafiki yangu umenena kweli. Sawa, tufanye hivyo.
Maana kuna rafiki yangu Yunus ana vidonda vya tumbo, kwa hiyo anapata sana shida kupata chakula, alafu anaishi geto na yuko na marafiki zake, kwa hiyo itakuwa rahisi sana.
Sawa, haina shida.
Hivyo kesho nitakuunganisha naye, ila na baadhi ya wateja nao nitaweza kukuunganisha nao ili uweze kuwa unawapelekea chakula. Maana kwenye hicho kipengele shoga yangu mimi nakuaminia kwenye upishi. Si unajua tena mimi.
Sawa, usijali.
Aya, poa basi, sijui mimi sijui ningekuacha niende nikaanze michakato michakato, si unajua inabidi changamke.
Asalamu alaikum kaka Binazi.
Wa alaikum salam warahmatullahi. Vipi hali?
Safi, naona umechoka.
Eh bwana, uchovu unajua somo mkali.
Ila kaka Binazi, mimi naomba nikwambie kitu rafiki yangu.
Kitu gani tena?
Mimi moyo wangu haugandishagi vitu, inabidi nikwambie tu.
Nakujua, nakuelewa.
Kuna dada mmoja anaitwa Yusra, nadhani unamfahamu.
Yusra huyu binti wa hapa hivi.
Ehe, kale keupe keupe kale. Leo mimi mwenyewe nimemshuhudia kwa macho yangu anapeleka chakula kwa washikaji zangu wale kina Yunus yale.
Kina Yunus nawafahamu.
Yani yule dada anaonekana hafai kabisa, yani anaonekana ni mzinifu kabisa mwezi huo mtukufu wa Ramadhani.
Sasa ndugu yangu, dini yetu yenyewe hatutaki kumjengea mtu dhana, sababu huna uhakika kama alichoenda kukifanya ndio unachokifikiria kichwani.
Ah, lakini hamna kaka Binazi, yani kile kitu ni uhakika kabisa, nimekiona kwa macho yangu haya mawili.
Wewe umemwona akiwa anatoka pale ndani, lakini unajua kabisa kwamba hichi kitu kinahitaji wewe at least na mashahidi wanne ndo upate haki ya kuongea mbele za watu kwamba huyu mwanamke ni mzinifu, ni vipi. Lakini wewe umetoka tu umemwona kitendo tu cha kumwona anatoka kwenye chumba cha wanaume, moja kwa moja umekuja unaanza kuniambia habari za kwa yule mwanamke ni mzinifu.
Ila kaka Binazi, kitu ambacho kinanishangazaga wewe, unapenda sana kufuata sheria. Ila unajua nini? Mimi sitokaa, sitofumba macho, sitopumzika kuiona dini yangu ikiwa inateketea.
Bwana, hapa sasa hivi sitaki kuongelea habari za mtu yoyote, niache kama nilivyo, nyanyuka, ondoka.
Haya, ila mimi ujumbe nimekufikishia.
Haina shida, nimekuelewa.
Nisionekane mnafiki tu, ila ujumbe nikufanyaje?
Sawa basi nenda, nishakuelewa.
Sasa ndugu yangu Benazir, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Unajua baada ya hii Ramadhani ya mwaka huu nimepanga nioe, tafute mke, tafute mwanamke nioe.
Wewe si nilikuwa nikikwambia habari za kuoa, niona kama vile mimi mjinga, sijielewi, sijui sijitambui. Sasa hebu niambie, unasema utamwona mwanamke ambaye unahisi anaweza akawa mke kwako ukamuoa?
Ndiyo. Kuna binti mmoja mimi nataka nimuoe.
Nani?
Anaitwa Yusra.
Yusra, Yusra, Yusra yupi?
Yusra yule jirani yetu.
Yusra huyu, Yusra huyu, unajua nini?
Ndio, Yusra huyo huyo.
Yusra sasa huyu, Yusra huyu.
Ndio, kwani kuna shida gani?
Kwani ushamwambia, yani ushamwambia kama unataka kumuoa, unapeleka posa kila kitu, yeye mwenyewe ameridhia kabisa?
Kisha kubali, hana shida, kaniambia nipeleke posa na yuko tayari kabisa kuolewa naye.
Vipi ndugu yangu, kuna shida yote au? Basi sawa, hamna shida.